Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ni kawaida kabla hatujaanza darasa, ni wengi wametuhusia dua sehemu kama hini. Tuna haja tofauti tofauti na wao wana haja tofauti tofauti. Tumuelekeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amtatulie dhiki zake. Mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu awasulihishie watoto wetu. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana na kuhatimishana. Walotengana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane, na waloteta Mwenyezi Mungu ajalie wapatane. Waliokuwa mbali na dini Mwenyezi Mungu awaruzuku dini kama hini. Na sisi tuliokuwa ndani ya dini Mwenyezi Mungu atupe thabati wala asitupe mtihani katika dini. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama. Na wale ambao kwamba wenye kufanya khairi sababu kama hizi darasa kama hizi zikaonekana na wengineo kwa kuitoleana hili na lile, Mwenyezi Mungu awatakabalie awape yale matlaba yao. Amin, amin, amin. Darasa letu tumefika kwenye sehemu muhimu sana ya katika masala ya ndoa, na pengine nikizungumza kilima muhimu kisha nikizungumza jambo lenyewe sema ni muhimu jambo hilo. Naam, ni muhimu jambo hili. Ni jambo gani? Tuko katika kuelezea talaka. Kwa nini nikazungumza talaka ni muhimu? Kwa sababu jamanini, tutake tusitake, wallahi leo kuna watu waishi na wao si wanandoa. Wao wajihesabu ni wanandoa, kumbe wameatana kitambo na waishi wenyewe. Bali kuna wengine waendelea kuzaa wana wa haramu na wao huona wana wa ndoa. Kwa nini? Kwa sababu hawajui mlango wa talaka. Na tumekuwa twatukia kuisoma talaka. Hebu niambia kweli, kila mmoja hutukia, huona akisoma mlango wa talaka basi ashapanga kumuwata mke wake. Yaani wewe tukadirie mke wako akwete CD yazungumzia hukumu za talaka, haya mke wangu ataka kuatwa? Au wewe umlete mke wako CD inazungumzia mambo ya talaka, mume wangu umeshanichoka? La, hakuna ubaya wa kusoma. Kukijua kitu si ubaya. Ubaya kama kile kitu ni kibaya ukakifanya. Mathalan mtu kujua zina nini, si vibaya kujua zina, lakini ni ubaya kuifanya ile zina. Na lazima sisi tusome talaka ili wakati itakapokutokea matatizo iwe ni ndia rahisi ya kuweza kujijua wewe uko kwenye section gani. Ibn Abbas radhiallahu anhuma waardhahuma asema, mmoja wenu hutezea ndoa akisha kufika mahala kisha ya Ibn Abbas, ya Ibn Abbas, ya Ibn Abbas, nimfanye nini mimi sasa? Na yeye ashajitezelea ndoa atakavyo yeye, kisha ataka mimi nimfanyie msaada wangu katika dini. La, dini hakuna kusaidiana. Dini ni mpangilio umeshapangwa. Talaka ni kitu hatari sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia namna hii, thalathatun jidduhunna jiddun Wa hazluhunna jiddun. Mambo matatu katika dini, sikiza vizuri hapa. Mambo matatu katika dini, serious yake, yani ukweli wake ni ukweli na dhihaka yake ni kweli. Yani wewe ukitukulia kweli huwa kweli, ukitukulia dhihaka huwa kweli, haina dhihaka maana yake ndani yake. Mambo haya matatu katika dini hakuna dhihaka ndani yake, vile utakavyokufanya huwa ni kweli. Ndoa, akatuambia jambo la kwanza ni an-nikah. Nikaha. Nikaha hakuna dhihaka. Kivipi yani? Mathalan, wewe ukanambia ustadhi, ndo nikuozeshe binti yangu. Mimi nikakwambia bismillah, kweli kweli. Haya jamaa, mimi muozesha ustadhi binti yangu. Haya, ete mkono au hata usiete mkono, manake si lazima katika kuozeshana kupeana mikono, yatakaifahamike. Lau ukaja msikitini ukamsikia mtu amemwambia bwana harusi, nimekuozesha tena namna hii, nimekuozesha binti yangu fulani kwa mahari yake kadhaa, na ule sema na yeye pia amefunga mikono, nimekubali kumuoa binti yako fulani kwa mahari kadhaa, na mimi nimekuozesha, na mimi nimeoa. Imesihi ndo? Sema basi hakumpata mkono. Ile mkono kupeana ilikuwa Waarabu wakitumia katika kila aqd. Ile mkono ni aqd, yani mimi twafungiana agreement. Ndio alikuwa agreement ni ile kwamba mimi na wewe twafungiana agreement, hata bei wakiuziana atampa mkono, nimekuuzia ngamia wangu, au nimekuuzia shamba langu, au nimekuuzia bandali la unga, nimekuuzia bandali la mtama, na ule amwambia na mimi nimekubali. Kisha hufanya namna hii, yani tamati safqa, yani kile kikofi ni kama kumwambia haya, the deal is done, yani deal imeshakwisha. Ndio ukaona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea fasafakatuka baira, kile kikofi chako huwa kimehododwa, yani kimepata hasara. Kuna biashara nyingine kule kupigana kikofi namna hii haina faida katika biashara kama ile, maana ni biashara asioipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kule kupeana mikono tusione ni moja katika sharuti za kuozeshana. La ukaja ukaona watu waozeshana bila ya kupeana mikono, ukafanya nini? Ukasema ndoa gani hini? Hakuna hata kupeana mikono. La, si lazima kupeana mikono. Na hapa itabidi nieleze masala mamoja muhimu sana sana sana. Haya yaitwa masalatul ittiradi, yameingia kwa juu. Siku hizi mambo ya mitandawazi, fulani uko nde ataka kuoa huku. Mathalan, kuna kijana uko nde ataka kumuoa binti yangu. Mimi watu wanavyofanya siku hizi, watu wanavyofanya, yani mimi nimpigie simu yule video call, niweke na mashahidi. Haya, niwaambie mashahidi, mmemwona bwana harusi huyu kwenye video, kwenye simu, mmemwona kwenye video call, huyu ndiye bwana harusi. Haya, fulani, hey, nakuozesha binti yangu, sawa, kwa mahari sijui kadhaa kadhaa. Na yeye aseme nimekubali kumuona. Mmeshuhudia? Mmemuona? Na wewe umeona mashahidi? Waseme haya, mmeshafungika ndoa. Nini hukumu ya ndoa kama hii? Wanazuoni wametofautiana, lakini wengi wamekataza ndoa kama hii. Na sababu ya kukataza ni kuwa hizi social media mpaka sasa bado hazijathibitika kuwa ni kweli, kwa sababu kuna vitu ambavyo vaitwa editing. Twaweza kwa wewe wazungumza na mtu, kumbe ni mtu amevaa gozi, sauti yafanana. Si kama urongo mtu muonane naye live live. Jamani, ni ndoa ni kitu wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Ndoa ni kitu cha msingi sana. Ndoa ni kitu kimetukuliwa ahadi ngumu sana. Tusifanye uzito katika expenses.
Lakini tuifanye nzito kwa kuifunga kwa njia ambayo kwamba itakuwa haina walakini ndani yake. Tufahamuni hapa vitu viwili tofauti. Tusifanye nzito katika expenses, gharama tuifanye rahisi sana, lakini tuifanye nzito kwa kuifunga kwa njia ambayo kwamba itakuwa haina walakini ndani yake. Njia pekee ambayo kwamba jamanini haina wasiwasi, yeye yuko Saudia, yeye yuko Ulaya, yeye yuko Amerika, atafute mtu ambaye yuwamjua hapa fulani na kuwakilisha, nenda kwa Ustadhi Izudini kaniolelee binti yake. Yeye yuko kule amemwakilisha mtu amuolee. Hii yaitwa taukili. Bwana harusi aakilisha, au mimi babake mke nitafute mtu ambaye yuanijua UK, anijua lao hata akamshwa usingizini, sio Ustadhi Izudini yupi? Ah, nishawahi kumuona siku moja moja, nishawahi nakumbuka siku moja ninamuona. Ashamuona lao siku mumuyole, ule si Izudini, wamjua yule, ule si Izudini. Ehe, nimwakilishe, nimwambie nimekuwakilisha, uniozeshe binti yangu kumuozesha kijana fulani. Hii haina wasiwasi kuliko mambo tuketi tupigane simu. Jamani, tusifanye namna hii, tufanyeni kitu ambacho kwamba twajua 100% hii haina wasiwasi. Yeye uko Saudia, yeye uko sijui wapi, wazazi wa mke wako wapi? Wako Mombasa. Mume atafute kijana mahala ambako uko mzazi wa mke aakilishe. Je, ikiwa na mume na mke wako Saudia, mke si muhimu katika ndoa. Mke kumjua yuko wapi si muhimu, muhimu nkujua mzazi wa mke yule ambaye atamuozesha yule binti yuko wapi. Lao mimi binti yangu iwaishi mwisho wa sisi hunena mwisho wa ulimwengu, hakuna mwisho wa ulimwengu kwa sababu wewe tu waona ni mbali hoko tokomeoni. Mimi naweza kumuozesha tu, si lazima yeye aweko hapa. Na lao yeye yuko hapa, mimi niko hoko tokomeoni. Muhimu mimi, muhimu si binti, kwa sababu mimi ndo nitakaye kutoa idhini ya kufanya nini, ya kuozesha. Sasa mahala ambako kwamba yuko mzazi yule kijana, maadamu hako, atafute ni nani ambaye aweza kumwakilisha. Na wewe mzazi akija mwambie wewe ndio umeakilishwa kumuolea fulani, wamjua wewe fulani, wamjua vipi? Ah, siku moja ushawahi kusafiri pamoja kwa ndege tukaenda Dubai. Ah, wewe humjui. Mimi nimemwona siku moja tu kwenye ndege, wewe ndio umekuwa wamjua. Tunataka mtu lao akiambiwa huyu ni ndio aliowakilishwa, huyu wamjua, na wale mashahidi wamjua, bwana huyu yuwamuolea fulani, si yeye au wao. Mimi katika kuozesha sitomuozesha yeye, nitamwambia fulani, Sajad, nimemuozesha muwakilishi wako kumuozesha binti yangu. Na yeye akikubali hatosema nimekubali kumuoa, nimekubali kumuolelea. Akisema amekubali kumuoa haisihi ndoa. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimetumia lugha ya kumuozesha, sikukuozesha, kumuozesha mwakili wake. Yeye amekubali kukubali yeye, mimi sikukuozesha wewe. Lakini lao mimi nikakosea, nikakwambia Sajadi, nimekuozesha binti yangu, naye akasema nimekubali kumuoa binti yangu, ule alokusudia imekula kwake. Kwa hiyo ni yeye atafute sehemu aliyokuwa binti, atafute sehemu. Jamanini, tusitumie hizi social media katika mambo mengine ya dhihaka dhihaka. Angalia ajabu, subhanallah, agreement za biashara hatukubali. Ah, bwana kiwanda ghali cho mambo ya kufanyiwa na namna hii, na ngoja aje, au sio? Ngoja aje. Nini? Ni kiwanda tunataka kukiuza. Wewe binti yako ni ghali kushinda kiwanda. Binti yako ni ghali kushinda kiwanda. Ni mithaqan ghalidha, Mwenyezi Mungu ameita ni agreement iliyokuwa nzito sana. Kwa nini tuifanye very soft katika kufanya ambao kwamba hakuna uzito? Akilishe tu. Kadhalika Hapa hapa haina maana leo tumefungisha ndoa. Leo tumefungisha ndoa haimaanishi ni lazima baada ya kufungisha ndoa mume akutane na mke. Hakuna period. Twaweza tukafungisha ndoa sasa, huyu endao zake Canada kusoma, huyu endao zake Russia kusoma, watakutana 20 20 ngapi hiyo? 20 20 20 20 2028. Sasa shauri yao. Yaani baada ya miaka 10 ndo watakutana, hakuna neno. Wala hakuna itikadi mkikaa mbali mume na mke mmeoana kuna jini mahaba wala jini maudhi. Hakuna. Mwaweza mukaoana, mkisha kuoana panganeni deti mutakayo muonane baada ya miaka 20, baada ya miaka 80, ila ni kitu kimoja. Mke akisha kukwambia mimi I am yours, mimi ni wako sasa, unitakapo kumpakula lazima lijulikane hilo. Ukishafunga ndoa na mke akakwambia mimi niko chini ya amri yako, utakapo niko tayari, chakula chaanza kabisa. Lakini si lazima kwamba ndoa mkisha kufunganishwa lazima mulale hata siku moja tu, mulale japo kwa nusu saa, kisha ndio muendelee, haina neno. Mkisha kufunga haina neno tena, kutanani mutakapo nyinyi. Na ni uzuri vijana watafungishwa ndoa kisha wapange mpaka malizapo university, angalau wakichati wachati ni mume na mke, kuliko ati amemposa hunena maneno hata sisi tulooa hatuyaneni. Wawapa madhambi, twasababishia madhambi. Kwa hiyo mimi napenda kuitanabahisha sana hii ni nukta ya kufungisha ndoa kwa social media. Kila ukiwa utaandama wanazuoni waliosema kuwa haisihi ni bora kwa kutoka shakani. Tumia ndia ya kuwakilisha mtu akuozeshe. Mimi nataka kuoa, mahala nitakapokuoa siko, mimi nitafute ni nani ninayemjua nimwakilishe. Yule anayewakilishwa muhimu na yeye awe anijua, ifungwe ndoa kwa ndia ya kisawa sawa. Kwa hiyo kitu cha kwanza Mtume swalla sallam asema thalathatun jidduhunna jiddun ni ndoa. Kitu cha kwanza, ndoa haina mzaha ndani yake. Ukifanya seriously yawa seriously, ukifanya ni dhihaka yawa seriously. Bora iwe imetimia sharti zake. Mimi natamani nikuozeshe binti yangu, wewe niozeshe kweli? Niko tayari. Haya, nishakuozesha binti yangu. Umeona? Hakuna innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'in. Mimi natamani kuozesha binti yangu, niozeshe. Nishakuozesha, mahari ni 10,000, nishamuoa, mahari ni 10,000. Muhimu amemtaja binti gani, sio binti yangu upi? Sio kwa Mayanga binti upepo. Waliua Yanga lile binti upepo. Haya, Yanga binti upepo. Haya, umuona? Nimekuozesha binti yangu Khadija kwa mahari yake kadhaa. Hata mahari si lazima kutaja katika kuozeshana, si lazima mahari, sababu mahari twaweza mahari yatajwe yasitajwe, tumeshaelezea kule nyuma, lazima atayatoa. Kitu gani mtaelewana baadaye. Lakini nikikwambia nimekuozesha binti yangu fulana, yani Khadija binti Izzuddin, na wewe ukasema nimekubali kumuoa Khadija binti Izzuddin, خلاص. Jamani, ni mbona ndoa? Alikuwa jokes tu, hakuna jokes. Mimi nimetoa, nimeozesha na mashahidi wamesikia wewe ukiniozesha, خلاص. خلاص, ndoa imepita. Sema nimekuwa alikuwa anafanya dhiaka, utatoa mahari. Sema sitaki bwana, mimi bado kuoa. Ndo atoa talaka, utoe mahari. Lakini nishakuozesha mimi, nishakuozesha. Haina mzaha ndoa. Kwa hiyo kitu cha kwanza jamanini, hakina mzaha katika dini ni ndoa. Kitu cha pili ni talaka. Talaka haina dhihaka. Usifanye dhihaka katika talaka. Usimwambie mke wako, mke wangu ninakuacha. Mume wangu kwa lipi? Alikuwa jokes tu, na mimi nikuate kwa nini na wazimu, mmevuta bangi? Uvute, usivute, hata ukavuta tasbihi. Talaka imepita.
Talaka haina dhihaka. Talaka ukimwambia mke wako nimekuwata, si mke wangu tena, si mume wako tena, ishapita. Ila ikiwa wewe wa haki, kuhaki ni vipi? Waelezea, ni darasa, maanake tungekuwa hatusomeshi masala haya. Mimi nikatoa mfano, nimemwambia mke wangu nishakuwata, haipiti. Si mmenena nishakuwata? Sasa mimi nitawafundisha hii darasa nyinyi, takuwa siwezi kutoa mfano hono. Basi shekhe katika kuelezea haipiti, lakini wewe ukiketi hata peke yako choni, saa ingine kuna watu fikra zao mbaya, kazi sijui ni muate mke wangu, shamuata bwana, kero tu. Akitoka nje, nani anisikia? Si lazima usikiwe, umetamka hukutamka. Suala sisi tutakuuliza kuwa mkweli na Mola wako. Kuna watu huona hii talaka lazima uitangaze kama kutangaza ndoa. La, talaka si lazima kuwe kuna mashahidi, si lazima ukiata kuwe na mashahidi, lakini ni lazima ukiata uwe umeata. Tutakuuliza uliata wewe? Lakini alikuwa hakuna mashahidi. Khalas, talaka imepita. Wajua wale mashahidi hutusaidia wakati inda nukul, wakati wewe ukikataa, wakati wewe na mke wako, wewe wasema sikumwata, mke asema aliniata, alinambia, hapo tunataka mashahidi. Lakini sasa wewe mwenyewe wa nini ujidanganye? Wajua humdanganyi mtu, utazini na mke wako wewe, utazini na mke wako wewe mwenyewe. Umekaa choni, stimu zimekutuma, hilo gomba limekutuma. Wallahi wanawake bwana, mimi afadhali nimuate mke wangu, afadhali nimuate, hajamuata. Ukisema afadhali nitoe sadaka, huyatoa, lakini nimetoa shilingi 100, nimetoa kuwapa maskini, ushatoa. Hata kama hujampa lazima uitoe, kwa sababu ushasema nimetoa hii shilingi 100 kuwapa maskini, si yako tena. Na hiyo kanena, mimi mke wangu nishamuata. Peke yako choni umesema, si moyoni jamanini. Moyo hautukuliwi, sema utakalo ndani ya moyo, lakini ulimi, ulimi, ulimi usiseme, lisikutoke. Sema tafash bwana, mwenyewe umekuja mwenyewe na nini zako na kekero tu, mimi nishamuata bwana, sitaki tena stress zake. Ukitoka nje mkeo ulia unini, pole mume wangu nakutafash pale. Basi nishakusamehe. Ushamsamehe lakini ushamuata. Hisabu ni moja hiyo. Ushamuata haimaanishi kumsamehe. Talaka haikupita. Ndo nikasema jamanini, kuna watu waishi wajihesabu ni mume na mke, kumbe wao si mume na mke tena, ishakuisha, washamaliza ndoa. Haina mzaha, haina mzaha. Talaka haina mzaha. Talaka haina mzaha. Talaka haiangaliwi uliitoa uko hali gani, muhimu uwe na akili. Muhimu uwe unao akili. Seme au ustadhi, wajua alikuwa tumekosana bwana, mmenipandisha pressure. Sasa akikupandisha pressure ndo mpe talaka? Akupandisha pressure mpandishe nguo naye, simpe talaka. Sema ustadhi, hasira bwana. Hakuna yani mimi swala langu mpaka leo naliuliza, tushawahi haswa watu wazima kusikia watu wameatana kwa furaha? Yani kwa furaha, yani ampata furaha, ampata, yani leo mtoto wake ankuja poswa akafurahi, alhamdulillah, mke wangu si haba, mtoto wetu Mungu amemstiri naye mpata mchumba, mmekuata. Haiji, lazima tukasirishane. Mwanamke chakula gani hichi? Chakula gani? Yaani mimi nimeingia jikoni kuanzia asubuhi, huna fadhila wewe. Mimi sina fadhila, wewe una fadhila. Mimi sina fadhila, wewe una fadhila. Pumbavu, mimi mpumbavu, wewe mpumbavu. Nakuata. Kisha alikuwa ni hasira. Sasa ulikuwa unataka iye wewe. Talaka zote hutoka kwenye hasira. Lazima watu wakosane. Wewe kadhaa, wewe kadhaa, wewe kadhaa, wewe kadhaa, mwisho bab. Sasa jizuilie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia yule sahaba la taghdhab, maana si kwamba usikasirike. Tufahamu ni vizuri, Hawezi Mtume kukataza mtu asikasirike. Hasira ni kitu, ni maumbile mwanadamu ameumbwa nayo, lakini amemwambia la taghdab, usitawaliwe na hasira. La taghdab, usitawaliwe na hasira, yani usireact ukikasirika. We kasirika, kasirika mpaka ufike hadi ya mwisho, lakini zisikutawali zile hasira. Sasa zikikutawala, natija yake huwa ndio hiyo. Kisha uje ustadh, ilikuwa ni hasira. Nitakwambia hasira hasara, hasira hasara. Tena wengine wasipokuwa na adabu hukwambia namtumia message ilikuwa ni hasira tu. Yaani we kwenye simu hakuna sehemu application yoyote ukiwa na hasira ya kuingia ile ya kuingia kwenye message umtumie mmekuata. Ingia kwenye M-Pesa, mwambie umeniudhi sana mpaka mmetuma M-Pesa bila kujijua. Wewe mahala umeingia ni namba yake, tena namba yake kwa kuandika, tena umeandika so, nishakuata si mke wangu tena. Hebu ingia kwenye M-Pesa, andika zile hisabu zote uliokuwa umenimalizia M-Pesa. Kivipi mume wangu ulikuwa na hasira hata sikutambua kama umeingia M-Pesa. Mrongo wahidi. Wajua kuingia mahala pa talaka tu. Ukimtwanga mke wako na hasira, mimi nakwambia imepita hasira. Kwa hiyo talaka haina dhihaka, talaka haijui mzaha. Ukimuata mke wako kimzaha, umemuata. Ukimuata mke wako kiukweli, umemuata. Na kama wafaa kumwakilisha mtu kwenda kukuolea, wafaa kumwakilisha mtu kukuatia mke wako. Waweza kumwambia mtu, bana, nenda mahala fulani, mwangalie mke wangu huko, na kama huko uko na nani, ukimwona na mtu fulani mpige talaka. Na kweli ule mwanamume akaenda kule, odi nani? Ule aloambiwa akimwona naye nini, maana lazima nini? Ha? Unani ameshamuona, akimpiga talaka kisha sema basi wewe nawe ukiambiwa neno mpaka ufanye, si umempa full authority. Akimpiga talaka twahesabu seme alikuwa mmemwambia tunaele halina akili, likiambiwa jambo mpaka lifanye. Ukimwakilisha mtu ampige mke wako talaka, akimpiga talaka imemkuta. Talaka haina dhihaka kabisa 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 kabisa. Talaka haikubaliwi, ni talaka ya mwandazimu, mtu ana wazimu, haikubaliwi. Talaka ya sakran, mtu amelewa bila ya kutokusudia. Memiza dawa yeye ona ni panadoli, kumbe ni dawa za ulevi huyo. Lakini umekuya una nakhwa zako, mahangova ya mongoka, mahangova sijui ya hankulaia hizo, halale halele, ukitwanga talaka imepita. Talaka alokuwa usingizini, mtu ulele soko, kuna wengine unena usingizini na yeye hana maneno ile ya kuata salala. Huyo alikuwa Waswahili hukwambia liloko moyoni ulimi hujepa, kwamba yeye amekuandikiza nawe ya usingizini, ngoja live sasa. Liloko moyoni ulimi hujepa. Hata Waswahili hukwambia kitambo ule alikuwa nia yake, unalo kitambo moyoni melisita tu. Innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila. Sayyidina Ali asema hakuna kusabqul lisan, mtu akinena kwa tayari kile neno liko tayari liko ndani ya moyo, basi huwa hutamani utafuta nafasi wakati gani alitoe ule ulimi. Ndo sasa likikukera mno ndo ule ulimi hulitoa. Lakini tukiwa wewe tumeiua umelala ukazungumza usingizini, haitokubalika. Au wengine yahdhi, sisi unena hubobosokwa. Yani kuna watu homa ikiwapanda hunena maneno kama ule atoka kwenye operation. Ndio kaona mtu akitoka kwenye operation haekwi mtu ila ule kwa karibu na yake, manake hutoa mingi aliyoko ndani ya moyo. Usiketi karibu na mwendani wako, haswa kama ni mke wako na mmeozeshwa kinguvu nguvu, asi akamtaa yule ampendaye. Baba wewe usitie mimi waambiwa mwanzo ndo wapata pata fahamu, ngoja na mimi niweko muangalie kipata. Hey, utakuwa kusikia maneno mengine Miskini alikuwa hayataki kuyanena ya kuvunde moyo bure, mwate ya wate wewe usitake kuyayua. Mara nyingi mtu za ile ndo huyatoa yale mambo yaliyoko hasa ndani ya moyo wake. Babangu ameniozesha tu, lakini mimi nampenda sana ule fulani, tamani na mimi mume wangu afe niolewe na fulani. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tena tamani ufe yatakuwa hii hapo sasa. Umetaka mwenyewe. Wanakuambia sasa, kama wakati kama ule akizungumza mwana, mathalan ni mume, huu mke amenikoma hapa bwana, mimi nishamuoa wala simtaki tena. Hapa hatuikubali, lakini tukijua kwamba mvile, lakini hatunene alikuwa mmeshiba sana, sijui ilikuwa yeo kilalo kile kilikuwa stimu zaidi, mihula siku zote hunifanya sawa sawa, yeo tu imenitoka kwenye talaka, itakwenda. Jambo la tatu ni kuregeleana. Pia hakuna dhihaka. Ukimregelea mke wako hakuna mzaha. Ukimwambia nishakuregelea, kisha ukasema na sijamregelea na wewe dhihaka tu mmemwambia, ushamregelea, ashaingia katika isma yako, ndiye ni kumwata tena. Haifai, haifai. Na tulielezea wiki iliyopita hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwatezea dini na mimi bado niko hai tena niko baina yenu nyinyi. Mmoja wenu amwambia mke wake nimekuata, hapo hapo kisha nimekuregelea. At-talaqu marratani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisoma aya, talaka ni mara mbili tu. Ukishakumaliza mara mbili, fa imsakum bima'rufin au tasrihum biihsan. Ukiata mara kwanza, ukiata mara mbili, iliyobakia sasa imsakum bima'ruf, mzuilie vizuri sasa, au tasrihum biihsan, au ni kuatana kwa wema, hakuna tena nafasi tena. Na mara nyingi jamanini, mara nyingi jamanini, kuna watu hata wangewekewa talaka 100, 1, 2, 3, 4, wangezitezea mpaka wakazisilia 100. Mara nyingi yani wao hata ukifika ile ya tatu, ustadh, sasa lakini mimi nampenda na yeye anipenda. Sasa hey, nyinyi mwapendana kwa hiyo mkaatana, hela wapendanao huatana. Jamanini, twendeni kweli, wewe mume na mke, hela nena ni kweli, mumesikia wapendanao wakaatana? Fikiria mara milioni kabla hujapewa talaka, kabla hujatoa talaka. Usije kisha ukasema mimi nilikuwa napendana. Mutatia muhalili, mutaoana tena na mutaatana tena talaka tatu. Wapendanao hawaatani. Mimi ushangaa kuona mtu amefika paka ya tatu kisha adai kwamba mume alikuwa anipenda, miskini ye miskini, wallahi sijui ana tatizo gani. Hana tatizo lolote. Ye tatizo lake nkukuata wewe tu, jeuri tu. Kwanza mwanamume huwa yeye wewe ukaweshe kilima kila saa nishakuata. Na jamanini, wanawake na wanawake na ikariri na wanaume, tumcheni Mungu. Usione kwamba wewe utakuwa ni mjanja, utakuya kwangu shekhe useme shekhe, mimi sikusema bwana, huyu mke unisingizia tu. Mwanamke atakusingizia hiyo mkwambia wewe umemwata. Mwanamume humwambia mkewe haswa nimekuata, kisha mwambia mimi sikusema. Sisi kweli tutatukua neno la mwanamume. Lao akaja kwangu mume na mke, mke ashtaki kwamba mumewe amemuata, mume asema mimi sijamuata, kuna mashahidi? Hakuna. Sisi tutatukua neno la mume kwa sababu talaka itoao nani? Ni mume. Lakini hii ni mimi natoa istishhadi kwa neno lako duniani, akhira Mungu ayua. Utakwenda kulambati kama ulikuwa kwa kweli umemwata, na pengine mumemaliza talaka, wewe wazini naye mke. Mimi siwezi kumwepusha mke akamwambia usikubali kulala naye, hata kama ilikuwa talaka ni ya tatu, madamu hakuna ushahidi na mume hakukubali, tutamwambia mume sawa, hujamuata, lakini ayue kila akilala naye huandikiwa dhambi za zinaa, kila akilala naye dhambi za zinaa. Ye mwenyewe ajua ameata, huifanya pukupuku, haelewi. Wallahi utakwenda kutiwa motoni, utakwenda kutiwa motoni. Na wanawake tuwe makini, Tusimtafutilie kipengee mume, seme mimi sikumbuki, na wewe wakumbuka amekuata. Kuna wanawake hujifanya kwa sababu ati sasa mapenzi na mapenzi ya Ibilisi. Ibilisi mkisha kufika ya tatu ndio hukuonesha hakuna mke ulimwenguni kama yeye. Kama alikuwa hakuna, wewe ulipata yeye ukampa moyo. Kuna wanaume hawajaliwa hata kujaribu zita zote watetazo na wake zao ila talaka. Wako tayari wasizungumze mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, lakini suluhisho lolote tuko nalo tayari ila suluhisho la talaka. Kwa hiyo talaka haina dhihaka, kuregelea hakuna dhihaka. Ukisha kunena basi mmemregelea, hata peke yako, hata peke yako, hakuna mashahidi. Mathalan, na haya hutokea sana, mume na mke wameatana. Mume siku hiyo akakaa akasema, basi mimi mke wangu shamregesha kwenye ndoa yangu, asharudi. Sasa ni afanye bidii amujulishe yule mke. Akimjulisha mke aseme ulimwambia nani? Mimi mmenena tu. Mashahidi si lazima, mashahidi ni sunna, mashahidi katika kuregelea. Mashahidi ni lazima katika ndoa. Na kwa nini katika kumregelea mkeo si lazima? Kwa sababu asli wewe ule ni mke wako, lilokuwa langojewa ni wewe tu kusema nimemregelea. Na hapa napenda nitanabahishe nukta moja muhimu. Wanaume, wanawake watanilaumu sana, lakini ni dini, ni amana, lazima tuseme kweli. Jamanini, wanaume kwa ujinga wetu, stahili tuwe wajinga namna hiyo. Kuregelea ni haki yako, si haki ya mke. Ukimwata mke wako talaka moja, ukimwata mke wako talaka mbili, maadamu hayamaliza eda, hakuna kumrai, basi na nasi turegeleane, pumbavu wahid. Mrai kama ataka kumuoa, kama ataka kumregelea, huna haki ya kumrai, yani hana haki ya kuraiwa, atake asitake, ile ni haki yako. Bado yule uko kwenye agreement yako, ndio ukaambiwa unao haki ya kumregelea. Limewekwa lile eda, ni nafasi ya kupewa wewe ufikirie, nirudi nitaweza tena kuishi na yeye au basi bwana wate atoboe tahara tatu kama matahara, yani hedhi tatu, kama si wa hedhi miezi mitatu. Umepewa nafasi. Lakini utaona mtu hata kumregelea, nana si punguza pressure nana, wallahi takununulia smart TV. Hali yui miskini zuka likanunua smart TV, likenda kanunua simu Samsung sijui gani, kanunua iPhone X sijui nini nini, humuhonga ili akubali kuregelewa. Hakuna, sikununulia hata PK bure. Kwani talaka nilikuwa kwa senti? Si bure, na nitakuregelea bure wataka. Sasa we mwambie fanya bidii, madamu hayamaliza eda, mwambie nishakuregelea, sitaki. Atake asitake, ushamregelea. Sasa ndiye kumweta nyumbani, kazenge fog ile ya kuinulia mizigo nkulaia. Ni wewe sasa namna ya kumweta, utamweta kwa JSU, utamweta kwa tafuta ndia yoyote, lakini ni mke wako. Sasa keti wewe bardan wa salama. Sasa raya ya nyumbani masala mbali, lakini usipoteze ile chansi ya nafasi uliopewa ya kuweza kufanya nini? Kumregelea. Bab, umeamua sasa ni kumregelea, mwambie nishakuregelea. Ha, sitaki. Hutaki? Kwani wewe uliambiwa kuna khiari? Hakuna khiari. Au sengine pangine mtu amemoa binti yangu, amemkorofisha binti yangu vibaya, kisha mwenyewe ye na binti yangu wakasikizana, si huya jamani, ni wallahi hakuna mahodari waweza kusuluhisha masala ya ndoa kama mume na mke wa wenyewe. Hakuna, hakuna. Na wazazi tuweni makini, mutakuja tukiwa nyinyi, kisha mwanao amekuja ba, lakini kwani we mwanangu haswa, hebu niambie wewe waonelea yeye, wataka yeye, mimi sitaki tena na yeye. Mwanangu, ni kweli hutaki tena na yeye? Usikuwa wewe mzazi hawezi kumregelea, sikubali, na mwanao amtaka. Keshole waregeleane, mbaya nani? Wewe. Wengi yao wamekuwa wabaya, wale waliotiana makofi sasa wamerudi wamekuwa chao kimoya, kisha Mimi najua si wewe mke wangu, mimi nakujua wewe mke wangu mtu mzuri sana, lakini yule babako yule mkorofi. Ah, usiseme babangu mkorofi. Haya, umeona? Baba ndo amekuwa mkorofi, walitiana makofi ni wao. Sasa umekuwa baba ndo mkorofi. Na ule mama hasidi halitupendelei mema. La haula, mamake amekuwa mnena ni hasidi. Na sallallahu alaihi wasallam. Wazazi kutueni makini sana. Zita za waume kwingi sana. Nisba ya 80 katika 100, 80% wanaweza kusuluhisha ni wao wenyewe. Sasa wamekubaliana wao, mimi mzazi ati sitaki mwanangu umregelee. Kwa nini nimekuregelea wewe? Sitaki wewe nikuregelee, mimi sikuregelee wewe. Atake baba, mimi sikubali umregelee. Mimi simuowi. Wewe ungekataa wakati ule, mimi nimekuja kumuoa. Sawa sawa. Baba wa mke, baba wa mume, mama wa mke, mama wa mume hawana kuingilia katika masala ya kuregelea. Ni mume peke yake ndiyo mwenye ufunguo wa kuregelea. Akishakutangaza, jamani, ni kuanzia leo mke wangu nimemregelea, ulimwengu mzima useme hatukukubali, asharegea kwenye ndoa. Kwa hiyo usiwe na haja wewe kwenda kurai, tafadhali kubali, tafadhali yaishe, tafadhali kubali turudiliane. Hena urai na kuangukia ni sawa, ni vizuri kumrai mwendani wako, lakini si haki yake. Ile ni haki yako ya kuregelea. Mume ni haki yako. Sasa akimregelea, akithibitisha kwamba yeye alimregelea na bado hajamaliza eda, khalas, wamesharudi ndoa kama zamani. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho hakina dhihaka katika dini ni nini? Ndoa. Kitu cha pili ni talaka. Talaka haina dhihaka katika dini. Kitu cha tatu ni kuregeleana. Talaka ni nini? Talaka halul qaidi ni kufungua fundo, ndio maana talaka. Tulisema maana ukaona wakiozeshana watu peana nini? Mikono, kama naona Wahindi ufunga haswa fundo nguo, ndio ukaona shadi funga nguo. Sasa lile nguo likisha kufungwa, maanake sasa halifunguki ila kwa talaka. Sisi kaidi yenyewe huifunga kwa kule kupeana mikono. Bale nikikupa mkono nimekuozesha, nimekubali kuoa, ile tuambia tumefunga fundo baina ya binti yangu mimi na wewe mume. Sasa talaka ni tamko ambalo kwamba latumika katika kufungua lile fundo. Kisharia, halu aqdi nikah bi lafdhi talaqi au ghairihi, ni kuifungua. Hal ni kufungua lile fundo la nikaha kwa tamko la talaka, kutumia talaka, nimekuata au nahwihi au mfano wa nimekuata, ambayo kuna matamshi tofauti tofauti hutumika. Talaka ni zigawanyo viwili. Ilipokuwa ndoa, yani nikaha, imefungishwa kwa mfumo ambao kwamba umepangwa na sharia, wastahlaltum furujahunna bikalimatillah. Mtume swalla sallam asema mukahalalisha tupu za wanawake kwa kile kilima cha Mwenyezi Mungu. Kile kilima gani? Cha nikaha au tazwiji. Ndio pale ukaona wale Waarabu wakiozeshwa waambiwa zawajtuka au ankahtuka, nimekuozesha, sio na kuozesha, nime. Hapa kuna zingine hutumika lugha tofauti, sio na kuozesha, na kuozesha, nakupa, sijakupa, nakupa, nimekupa, manake tayari nishafanya nini? Ndoa ni lazima utukue tamko ambalo kwamba ni hakika lishafanyika. Usitumie matamshi ambayo kwamba kuna possibility kuwa umefanya. Kama kumwambia mtu naja, ni tofauti kumwambia nishakuja. Naja, Waswahili kwambia nitakupikia si wali, lakini ukimwambia nishakupikia ni wali.
Lakini nitakupikia useme tayari ashanambia, amkwambiaje? Ananiambia nitakupikia. Wewe una wazimu? Kama amekwambia nimeshakupikia, sasa kuozesha mpaka umwambie nishakuozesha, na wewe muozesha, lakini kwamba hili jambo ni hakika nishakuozesha, maanake huyu ni wako, hata yeye hajakubali. Na yeye akisema sema nishamuoa. Ona sasa, ilipokuwa ni fundo lile umelifunga, kulifungua ni lazima utumie tamko. Kulifungua ni lazima kwa talaka, kwa kutumia ndia ya talaka. Na talaka kuna aina mbili. Kuna talaka itokayo kwa mume, na hiyo itwa talaka ya kawaida. Kuna na talaka yaitwa talaka khul'i, talaka ambayo kwamba ni mwanamke yuanunua, hii yaitwa talaka khulu. Sijui kizungu waita vipi, Kiarabu itwa talaka khulu, sisi Kiswahili pia unena talaka khulu. Talaka khulu ni talaka ambayo kwamba mwanamke atatoa kitu kama kile charudi katika upande wa mume. Yaani mume akwambia ukinipa kitu fulani, ukinisamehe kitu fulani, ukininunulia kitu fulani, basi hiyo ndiyo talaka yako, au wewe si mke wangu tena. Hii yaitwa talaka khului. Au ndoa kufunguka iwe hakuna tena, ni kwa kupitia fasakh, kufisahi. Kufisahi. Kufisahi ni nini? Kufisahi ni kuivunja ndoa. Kufisahi si kuwata. Kufisahi ni kuivunja ndoa. Yaani ni kama ile ndoa ilikuwa hakuna kabisa, hakuna. Talaka ni kuifungua, iko ile ndoa lakini imefunguliwa. Kufisahi tumeivunda haswa ile ndoa, ni maana kama hakuwa hakuna. Kivipi? Ewa, kuna sababu za kufisahi. Kufisahi huwezi si mume amwambie nimefisahi. Kufisahi haiwezi kuwa mpaka kwa kadhi au mfano wa kadhi, kwa sehemu ambayo hakuna kadhi. Mathalan, mwanamume hurudishwa kwa aibu tano na mwanamke hurudishwa kwa aibu tano. Tumewahi kuzielezea hizi. Yaani mwanamume akiwa na wazimu, tumemwozesha mume, kumbe yule mume hazimo. Ukimuona, kuna watu mashallah, ukimuona wewe utaona na huyu sawa sawa, lakini mara kidogo vipi huyu, kumbe hazimo. Ni time huyu zikatulia, time mara ule chap huwa zimefyatuka. Si yes, utamwona mtu teka peke. La haula wala quwwata illa billah. Sasa huyu mwanamke ameolewa na huyu mume, lakini amkwenda kumdirika ule mume kule chumbani, uketizia uteka peke yake. Mimi ndiye bwana, mimi ndiye mwenyewe Mtume Muhammad original ndo mimi. La haula. Vipi? Vipi huyu sasa amekuwa ve Musa ndo hapa, ve Isa hebu subiri hapo kidogo, ve Nuh. Huyu unena na mitume tu na huyu hamo huyu. Hii ni moja katika sababu wazimu. Ya pili, ana maradhi ya mbalanga. Kuna maradhi ya leo hupiga weupe mtu, kamaona sehemu hii ni nyeupe, nyeusi, sehemu hii nyekundu, itwa maradhi ya mbalanga. Sababu ni maradhi, tabia ya mwanadamu yashmaiz minhu, yani hapendi mpaka mtu mwenyewe akubali kuishi naye. Uweza mumke akanena mimi sitaki tena kuishi nao. Au maradhi ya ukoma. Ukoma ni kupiga weusi, badala ile weupe upiga weusi. Sasa weusi sehemu sehemu, kupiga mabato mabato mweusi. Maradhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaonda waja. Allahumma ya kafi albala ikfina albala qabla nuzulihi minas sama. Mungu atuondoshee balaa zake. Ya tatu, wazimu, baras, judham. Ya nne, Inin kwa mwanamume, inin, inin, mwanamume huitwa inin. Mwanamume asofanya kazi, sio asofanya kibarua, hafanyi kazi, yani kazi ya ndoa haiwezi, hakuna kitu, hakuna network, simu yake haina line. Tumefahamu hapo? Kama huyafahamu si yako haya mazungumzo. Yaani mwanamume kila siku kitandani uketizie ushushe tasbihi tu, mke humsubiri yeye, unanwe au ngojea umalize, kuna adhkari umalize. Hewe kila siku mketizie mwanamke meipamba, wewe uketizie na adhkari tu, hana inin. Huyu huitwa Kiarabu huitwa inin, inin, yani mwanamume ambaye kwamba hafanyi kazi. Ila huyu peke yake huruhusiwa na sharia kiasi cha mwaka, mwaka peke yake. Yani siku mke akaenda kushtaki, na hapa napenda sana wanawake, umehisi mume wako siku hiyo kila ulivyojaribu, kila namna wewe ukikila ukisachi hakuna omba no signal. Usiseme ngojea nistahimili, nenda kabisa kapiga ripoti kwa kadhi, kwa sababu yaanza kuhesabiwa mwaka kwa ile siku utakao kuripoti. Nena tena mmemstahimilia mwaka, madamu hujapiga ripoti. Siku ukipiga ripoti, kadhi ana, yule mume ana haki kumwambia kadhi, amepiga ripoti lini? Leo. Hanipigie mwaka. Na kwa nini akapewa mwaka? Kwa sababu mwaka una fusuli 40, sijui hizi fusuli miongo minne, yani weather changing ni nne. Kuna joto kali, joto kidogo, baridi kali, baridi. Wajua kuna watu siku za joto na wao zidi kuwa moto, kuna na watu siku za baridi na wao zidi kuwa baridi. Sasa tutampa zote nne tumwangalie, hata siku moja basi hakubusti, huyo hafai, huyo hafai. Kwa hiyo wanawake jamanini, utamsikia mtu namstahimilia miaka 3, ulikwenda kupeleka mashtaka? Siku akipeleka mashtaka ndo anza kuhesabiwa mwaka. Kwa hiyo ukikaa wewe miaka 2 umemstahimilia mumeo hafanyi kazi, siku ile mume ana haki ya kulilia kupigiwa mwaka. Huyu inin peke yake, inin peke yake. Wazimu ukisha kuthubutu siku ile ile, kadhi hupitisha fisa, unena haya, nimeifisahi ndoa hii, yani nimeivunda. Maradhi ya mbalanga, maradhi ya ukoma. Ya nne ni inini. Ya tano ni majububu. Mtu mekatwa ala, hana kabisa, hana chochote chombo. Wewe ule yani wewe uketi tu basi ukaadhini misikitini. Mzengeani wanawake wewe. Hana ala, hakuna chochote, kumefutwa kabisa. Huyu pia, huyu hakuna kuandikwa mwaka. Ushakuthubutu mke amenena mume wangu hakuna kitu chochote kule. Qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Mwenyezi Mungu usifu siku ya Kiyama hakuna kuona mabonde mabonde wala mashimo mashimo, kumenyoka. Na yeye anene mume wangu kumenyoka, lami moya kwa moya. Taatishwa hapo hapo. Haatishwi, itavundwa ile ndoa. Na mwanamke ni zile zile aibu tatu, ni zile zile wazimu, judham, baras. Kisha una na aibu mbili mwanamke. Kuna aibu moja yaitwa ratka. Kuna wanawake Mungu amewaumba waitwa ratka, wana kizingiti. Kizingiti sio hiyo ule mlango, mlango pale mlango kuna mwahitaji kizungu kile kizingiti, ha? Yaani nyinyi mwisi kizingiti au milango yenu haina tena zizingiti? Kizingiti pale mlangoni ule ile bao la tini lile ndo angula kizingiti. Sasa lile nkuzuilia kitu kisipite. Sasa kuna wanawake kwenye tupu yao wana kizingiti. Ukitaka kumuingilia kuna block, kuna road block upiti. Ujaribu hakuingiliki. Utajaribu ujaribu hakuingiliki. Huyu mwanamke. Mwanamke mwingine ni karna. Waweza kumuingilia lakini ndani ana kifupa. Ukienda wewe uchakudunga. Ukigusa, mbona kuna miwa huku? Miba yani ndo miwa, sisi huita miba. Yani ukimuingilia ukutana na miba ndani. Ndum, ai, waruka namna hii. Mwanamke huyu pia hurudishwa. Sasa ikithibiti kwamba mwanamke ana Hizi sifa tano hufisahi. Kufisahi sasa ni nini? Sasa ule kadhi atasema nimeitangua ndoa ya huyu na huyu. Nini maana kunena namna hii? Ina maana kwamba kama nyinyi hamuyaoana, ni kama nyinyi hamuyaoana. Sasa kama walikuwa wamewahi kuingiliana, ataketi eda kama kawaida. Lakini siku hiyo akanena, mimi namtaka ule ule mwanamume mwandazimu. Ni mwandazimu lakini mashallah performance yake nzuri. Si wako watu wameolewa na wandazimu? Hasa wandazimu wa performance nzuri kwa sababu halina stress. Lenkula tu. Mwenyewe ameangalia akaona, huyu mwandazimu lakini mashallah hapa kitandani akili wa nyingi. Bas siwe jamani, nataka munifahamu hii maana ya kufisahi. Niwaoneshe tofauti ya kufisahi na talaka. Mwanamke amekwenda kufisahi, amenena mume wangu na wazimu, hunitia makofi kila siku. Kadhi akathibitisha kwamba huyu ana wazimu, akaifisahi ile ndoa. Kadhi atapitisha kuanzia leo wewe si mke wake tena. Si amewahi kumwingilia, ataketi eda. Ameketi eda, amemaliza eda au hayamaliza eda. Uko kwenye eda, ule mke akanena, siku ameketi kama tunene mwezi mmoja na nusu mmemisi. Mimi lakini nitapata mume kama ule sipati. Ma mimi namtaka vile vile, miskini yonisikitisha nikimuona mmekuwa hateki. Ati yeye umsikitisha, kumbe yeye amemtamani. Sasa ni lazima waozeshwe upya. Lakini wakiozeshwa upya hakuna hisabu wa kuambiwa hawa waliwahi kuwatana. Hawakuwatana wao. Hawajawahi kuwatana. Na walitengamanishwa kwa sababu ilikuwa ni fisahi, ilikuwa si talaka. Tumeona tofauti hapa? Lao angemuata tungehesabu alimuata talaka, lakini hakumuata. Ile ndoa hasa ilivundwa, ni kuibroke ile ndoa. Mfano wa pili nikupe. Wewe umemuoa mwanamke, huna uliwalo, ila wewe usiku ukienda wewe wataka kuswali raka mbili, humpekei chakula, humlishi, humvishi. Ule mwanamke akaenda kushtakia, bwana huyu hanilishi hanivishi. Ukaitwa wewe, mbona humlishi humvishi? Kazi zimekuwa ngumu, hakuna kazi siku hizi, sijui nini. Wewe usiwe na kazi, lakini tafuta, piga ua kijana cha watu, ufanye nini? Umlishi. Ndio sharia, ndio sharia. Mimi sina uwezo, mke huyu hana uwezo. Sasa mimi naomba hii ni talaka, kufisahi, siwezi kuishi na mume hana uwezo, siwezi kuishi na mume hana uwezo. Na pangine mume mwenyewe jeuri, maskini jeuri. Maanake kuna wanaume wengine hawana uwezo, ngasi umpe mkeo maneno mazuri. Wewe sasa mimi nikajepe? Nena naye lugha nzuri. Jamanini, kuna wanaume wana lugha chafu. Wallahi kuna wanaume wana lugha chafu. Na ukiona mwanamume ana lugha chafu kwa mke wake, yua tu kuna mwanamke kimada henda akamaliza mistari huko. Mungu humtesa akanena maneno tamu ya haramu, asinene maneno tamu pa halali. Wewe utaamini kuna wanaume huambia wake zao, mke wake akamwambia mume wangu kuna harusi Disemba ya anti yangu, nataka tafute mwanamume akupe. Wallahi kuna wanaume huambia wake zao maneno hayo. Yaani mwanamke wake akitaka kitu mwambie nitoe wapi mimi? Kama unaye mtu akukupa mwambie akupe. Au kama utakwenda kuzengea ruhusa, nimekuruhusu nenda katafute kwa ndia utakayo wewe. La haula wala quwwata illa billah. Adab. Wewe mke wako mwambie maneno namna hiyo, kosa heshima huko, kosa murua. Huu ni mke wako. Kama huna cha kumpa basi mwambie neno tamu. Fal kalimatu tayyiba sadaqa. Mwambie neno zuri, inshallah mke wangu, niombea Mungu, hali imekuwa ngumu inshallah, lakini Mungu akinifungulia inshallah mke wangu, nakuahidi inshallah, Mungu akinifungulia inshallah. Kitu cha kwanza, sio maneno machafu, sio maneno mabaya. Sasa kuna watu hawawezi kuwalisha wake zao chakula, hawawezi pia kuwalisha wake zao maneno tamu. Mke ni hayo, kila kia mume maneno, yaani utaka nikaibe, utaka mfanye kazi gani mimi? Nikajizanye mimi? La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa mke haweza kwenda kufisahi kusema huyo ameshindwa kuniangalia hata siku mbili.
Hata siku mbili. Na katika matatizo yaliyoko ni kwa wanawake huketi, mume wake hamwangalii mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita. Ikifika mwezi wa sita ukwambia miezi sita haniangalia nana, si hata eda sinshamaliza. Alokwambia we umeatwa nani? Jamanini, mume kuwa hamwangalii mkewe hata miaka 20 haimaanishi kuwa ule si mkewe. Ilikuwa mke siku mbili tu mume wako hajakuletea chakula, mpelekee mashtaka, pelekee kwao mashtaka. Kuna kadhi, naenda kwa kadhi leo mpili, wala kadhi hana haki kwambia salala hata siku mbili huwezi kustamili. Huyu amenioa mimi, mimi niko chini agreement yake. Wewe kadhi ukiwa hupewi salary yako ya siku mbili utakubali? Hii ni haki mimi kuja kuileta mashtaka, wewe lazima angalie kwa nini hanilishi siku mbili, kifa hizi siku mbili. Wewe kadhi aweza kufunga siku mbili kwa mfululizo? Haki yake. Usiketi mpaka miezi sita kisha umekuya miezi sita sasa hajaniangalia. Ulikuwa wapi wewe miezi hiyo sita? Kiomeza kuishi miezi sita, toboa na hii mingine. Nana bado eda nitakuwa na eda mimi, kwani alikuwata? Jamanini, ndoa hai expire. Haimaanishi kukosa mawasiliano wewe na mumeo ndio si mumeo wako tena. Yako ni moya katika mawili ufanye. Huna mawasiliano siku ya kwanza, siku ya pili peleka habari, bana mimi huu sijui yuko wapi, sina mawasiliano naye, atafutwe bana, hajulikani uko wapi. Sasa wewe maoni yako nini? Maoni yangu mimi nataka upige muda. Kama mbakufa niketi eda, kama mbakupotea mimi siwezi sina mwenye kunilisha. Hata kama babako tajiri, babako tajiri, babako ndo multi-billionaire, wewe si jukumu la babako, wewe jukumu la nani? La mumeo. Wewe jukumu la mumeo. Mume hana haki kadhi kukwambia basi salala wewe siku mbili tu simwambie babako akuangalie. Kwani mimi nimeolewa na babangu? Yeye ameolewa na mume. Ule sasa uko chini ya mume. Mimi nikioa kijana cha kitajiri sina haki kunena babake anazo atamlisha, nitapata madhambi. Ni jukumu langu kumlisha, ni haki yangu, ni masulia yangu. Sasa wewe mke umeona mume hakuangalii siku ya kwanza, siku ya pili nenda kafisahi ndoa. Sasa kadhi akithibitisha amwite ule mume. Na kwa nini tukasema lazima kwa kadhi? Kwa sababu wangedai wengi haniangalii, kumbe huangaliwa. Kuna watu leo ukwambia huyu hata haniangalii. Ukiangalia statement za M-Pesa kila mwezi watiliwa 30,000 ni pocket money tu hiyo. Ration mbali ametiliwa. Kwa hiyo ndo uzungumze kwa kadhi, tumuite mume, mume huyu mke wako ameleta mashtaka hapa, asema wewe humwangalii. Mimi simwangalii. Nenda fulani pale Mwembe Kuku, duka la Msomali, muulize maziwa kila mwezi boksi ngapi hutukua. Nenda mahala fulani, nenda kwa China marikiti pale muulize, kila fruti kila siku huetewa mfuko. Nenda mahala fulani kaulize, nenda mahala fulani kaulize. Muone sasa, kwa sababu mume apewe nafasi ya kufanya nini? Ya kujitetea. Mume aseme mimi humwangalia, tupe kuna ushahidi wowote? Mimi humpa tu. Humpa vipi? Huyu asema we humpi. Atakujaja na wazimu ya kushtakia we humpi? Mimi ushahidi nini? Angalia M-Pesa namtumia kila mwezi statement hii. Kila mwezi namtilia katika M-Pesa yake. We mke huna haki ya kutaka kufisahi kwa ajili ya kulishwa. Hanivishi huyu. Hanilipii nyumba. Ni nyumba uketio, nyumba nalipa mimi mwenyewe. Muite mwenye nyumba, alipao ni mume ni mke, alipao ni mke. Kuanzia sasa umlipie. Mimi sina uwezo. Sasa utamweka wa mke wewe huna uwezo na haki ya kufisahi. Sasa ikipatikana zile sababu za kufisahi, kadhi atanena nimeifisahi hii ndoa. Kufisahi maana yake ni kwamba huyu ataketi eda, si mkewe akimaliza eda ana khiari huyu mume sawa ndani ya eda kumuoa tena, lakini sikumregelea kwa sababu hakumuata, imevundwa ile ndoa. Mimi nataka ifahamike hii kufisahi. Hii kufisahi, faida ya kufisahi siku zote ni kwamba idadi ya talaka zabaki pale pale kama hawajaatana wao, lakini hakuna ndoa kwa wao wawili.
Hakuna ndoa kwa wao wawili. Sasa aweza, maadamu uko kwenye eda, eda lile si ni langu, sababu mimi na yeye tukiepuliwa lazima akaeda, kwa sababu nimewahi kumwingilia mimi, atakaeda kama eda. Mimi naweza kumuoa tena ndani ya eda, kwa sababu eda ni langu mimi. Mwingine hawezi kumuoa mpaka amalize eda langu mimi. Eda ni langu, nahesabiwa ni langu, lakini si eda la talaka, ni eda la kufisahi, ni eda la kufisahi. Wanawake wengi huona kufisahi haina eda, inayo eda, itakuja tuelezee katika eda. Sasa kutanguka ndoa ni moja katika hizi ndia tatu, ima talaka ya kawaida au talaka ya kununua ambayo ni talaka khului au kufisahi. Sampuli nyingine ya kuvundika ndoa ni mufarakatu bil maut, ni kuepukana kwa kifo. Ndoa nayo hapa huwa imetanguka. Akifa mmoja, we amekufa mke, mume hana mke; amekufa mume, mke hana mume. Sisi mwanzo tutazungumzia hii talaka ya mume kuitoa kumpa mke. Talaka ya mume kumpa mke, talaka ya kwanza tutaita ni hii ni talaka bighairi iwadhin, ni talaka ambayo haikuja kwa kuinunua. Namna ya kuwata ni sampuli mbili. Namna ya kuwata mume kumwata mke ni moja katika sampuli mbili. Ima atumie matamshi ambayo kwamba matamshi yenyewe yaitwa sarihun au matamshi yenyewe yaitwa kinayat. Ni nini matamshi sarih? Kuna matamshi, kuna mazungumzo, kuna neno ukilinena, yani kuna jambo ukilizungumza halihitaji translation. Hii yaitwa ni sarih, clear. Sijui kizungu mtahitaje. Yani mimi nikikwambia kesho kuna mambo, umejua mambo gani? Yawezekana kuna mpunga, au sio? Yawezekana kuna senti, yawezekana kuna, lakini nikisha hili, kwa hiyo nimetumia neno lenyewe lawezekana hili, lawezekana hili, lawezekana hili, lawezekana, au sio? Au nikakwambia kesho nitakupamba, naweza kukupamba nikakupa t-shirt, nikakupa suruale, nikakupa pesa, nikakupa simu, nikakupa kofia. Yani kuna possibility ya mambo tofauti tofauti, lakini nikikwambia kesho nitakupa pesa, utafikiria jingine? Ile ni very clear, yaitwa sarih. Sasa katika mtu katika kuwata mke wake, saa ingine hutumia language ambayo kwamba language kama ile mke hana haja ya kuulizia ndio nini maana yake. Hii yaitwa sarih. Tamko lolote, sikiza vizuri hapa, matamshi yoyote ambayo kwamba ndani yake hayana haja ya tafsiri, hilo huitwa ni tamshi sarih. Umemwambia mke wako nimekuwata, mke atauliza umeniata, ndio maana yake ndio nini? Ayulika kuwata maana yake ni mtu amekuwa amemuoa mke wake. Sasa muko jamanini, mtu bado wewe na mke wako mmekosana, ukamwambia mke wako nishakuwata. Hebu tuambieni, mke moja kwa moja atafahamu nini? Ntalaka. Au kuna lugha nyingine hapa aweza kuifahamu? Ila kuna siyaki yaweza, mathalan umemshika mkono, niache, niache, haya mmekuacha. Umemshika mkono, umemshika nguo, umemshika matai, niache, haya mmekuata. Hatutonena hii talaka, kwa sababu siyaki, yani ile wallahi misamiati ya kizungu mimi sina. Yani ile mazingira yalivyokuwa ya kwenda kuata kwenyewe ni kuata kushika, si kuata kuoa, sababu ulikuwa umembana. Niata unanua, niate, haya mmekuata, fanya tena uone. Hata ule mwanamke hatosema tena amenambia mmekuata haswa, la, amekuata alikuwa amekukabako, au sio? Si ndio? Lakini Mumekosana hivi na hivi, mke wangu, mke wangu, usinisababishe nikaitoa talaka. Toa, kwani nini? Haya, mmekuata. Je, kuna tafsiri isokuwa kuatwa kwamba wewe si mke wake? Iko tafsiri nyingine? Twaweza kufasiri vingine jamanini? Leo naona watu wengi pazito hapa, naona wingi bado hawayanibu. Wewe na mke wako mmekosana, si wewe, msiseme wewe ukaniambia ustadhi, mbona mnaninyoshea mimi, mimi sikupanga kukosa. Wewe ambaye kwamba pengine yoyote, mke wako akakwambia ya nini maneno mengi ni hata wewe ukamwambia nimekuata, maana yake umekusudia nini? Nimekuata talaka. Iko maana nyingine huko mtu aweza kusema yani ule si mke wake ashamuata talaka hivi, yani ile talaka, yani ule kwa iwe nini ile, mtu amwambia niata, ule akamwambia nishakuata. Kwa hiyo hili tamko la niata, nimekuata, haimaanishi la maana kwamba nimekuata wewe si mke wangu tena, au lina maana nyingine jamanini? Kama liko nambieni, sema kwetu sisi ukimwambia mtu nimekuata, maana yake kwamba kesho nitakupeka na wali ukafanya shopping. Haimaanishi maana mengine. Hii ndio tamko linaitwa sarih. Tamko manake ndani yake la yahtamilu ghairu. Hili tamko halikubali maana mengine, ile maana kuwa wewe umemwata si mke wako. Lakini kuna matamshi ukitamka, nikupe mfano sasa, tamshi ambalo kwamba ukitamka lawezekana hili, lawezekana hili, lawezekana hili. Mumekosana wewe na mke wako, ukamwambia kwenda zako kwenu. Je, kwenda zako kwenu ni maana kwamba wewe si mke wangu tena? Lakini yawezekana kwa umekusudia kwenda zako kwenu kwamba mimi sikutaki? Yawezekana, haiwezekani? Mkinijibu mimi nitaelewa kwamba nyinyi mko. Ehe. Sasa pale umwambia hapo mtu nenda zako kwenu, kuna uwezekano nenda zako kwenu kwamba mimi si mume wako tena, naweza nenda zako kwenu upunguze hizo pressure. Kwa hiyo umeona neno ni hili hili moja, lakini kuna laweza kukubali meaning tofauti tofauti. Tumefahamu hapa? Kwa hiyo katika lugha ya kuwata kuna matamshi ambayo kwamba ukiizungumza straightforward kila mmoja yuwafahamu makusudio hapa kwamba wewe umemwambia huyu mimi si mume wako tena. Na kuna lugha ukiizungumza lazima ile lugha kuna mwanandani tutakwambia tufasirie lengo na madhumuni ni nini. Tumefahamu vizuri hapa? Na sisi wanaume ndio tunaotoa talaka. Jamanini, tafadhali kwa hisani yako ukiamua kumwata mkeo tumia lugha ambayo kwamba ukienda kwa shekhe usimpe akaingia kwenye kamusi, haiyui hata ataitafuta vipi vipi. Sio mwambie mke wako mimi na wewe baina mbingu na ardhi, mimi na huyu baina mbingu na ardhi, mkoa wewe huyu yeye huyu hapa, wajua maana baina mbingu na ardhi? Yaani utumie lugha nzito, tutafute wafasiri, tutafute wenye kutafsiri ndoto, yani kazi kubwa. Ya nini? Umeamua kumtwanga, mtwange kwa lugha pesi, laini, nyororo. Wewe ukwambia alikuwa sitaki mimi, hutaki, madamu umeamua wataka, itowe clear, very clear. Wewe si mke wangu tena, mimi si mume wako tena, mimi nishakuwata. Sio usiniite mume wangu. Sasa nikuite hii? Yaani mume amtafutie, hutafuta mke akaita mambo mengi. Tumia lugha ambayo kwamba haina tashwishi, haina walaki. Sasa wakati mume atakapotumia lugha, jamanini, haya ni yazungumzao mimi ya Kiarabu, wewe una lugha yako. Kila mmoja kwenye lugha yake lazima kuna lugha, kuna neno akilizungumza, neno kama lile halikubali ila maana mamoja. Kuna lugha ukizungumza, wakati umwambiapo mtu fulani amekufa, haimaanishi ila kwamba ameshaondoka duniani, au kuna maana mingine?
Ingawa si kawaida kutumika, au ule ameshakufa ni yeo, kwamba hana faida katika jamii, lakini si sana. Si pia tutatumia ule naye kama maiti ule hana faida katika jamii, lakini sana tutatumia bwana, umesikia fulani ametuata, kwamba ameshakufa hako ulimwenguni. Lakini sasa mimi nikwambie bwana fulani, bwana umesikia habari fulani, nasikia fulani bwana hasikii vizuri. Sasa huyu mahatuti hasikii vizuri, yani taabani, au hasikii vizuri, hasikii vizuri tu kidogo, ana nini? Lazima utataka kubainishiwa katika yale maelezo uliopewa. Kwa hiyo kila lugha, kuna lugha ambayo kwamba yatumika hii direct wafahamu neno fulani. Mimi nikwambie bwana nasikia njaa, utafahamu kwamba huyu ataka kula. Lakini nikwambie matumbo sijui matupu, matumbo sijui riahi, sasa wewe utanifahamu hiye? Nasikia gesi, nataka zenge mitungi uiaze. Lakini tumia lugha chap chap mimi niweze kukuelewa bwana. Nasikia kama jana siku hizi mtu akwambia buda nasikia ubimbi. Ah, sasa ubimbi ndio nini sasa ubimbi? Kutupa kazi wakatuzungumzia lugha hazieleweki, hazina. Sasa wewe kama sasa mtu muulize habari yako, kwambia mzuri, utafahamu kwamba habari yake ni mzuri. Lakini umuulize habari yako fiti, hai fiti ni nini sasa vimefitia yani? Tumia lugha ambayo kwamba lugha kama ile yajifasiri yenyewe, haimuweki mtu kwenye question mark. Kwa hiyo lugha yoyote, tamko lolote utakalolitamka, tamko lile likawa halina maana mingine ila maana yake kwamba wewe wakusudia kwamba kuanzia sasa na mke wako hakuna tena ndoa, hiyo ndio tamko linaitwa talaka. Tamko la nini? Talaka. Sawa unene kwa Kiarabu, sawa unene kwa Kiswahili, sawa unene kwa Kihindi, sawa unene kwa Kisomale, sawa unene kwa Kiduruma, nena kwa lugha utakayo. Sisi tutakuuliza hili neno lina maana nyingine yamaanisha isokuwa kwamba wewe wakusudia huyu si mke wako? Wasema anenao neno hili makusudio yake kwamba yeye huyu si mke wake tena. Tutakwambia hilo ndio tamko clear katika talaka. Tumefahamu hapa. Tusubiri inshallah taala wiki ijao tuyaangalie haya matamshi ambayo kwamba hayana utata ndani yake, na matamshi ambayo kwamba ukiyazungumza hatuwezi kutoa statement mpaka tukuulize wewe. Yaani mimi mwanamke akija akanambia mume wangu ananiambia funga virago, si ashaniacha? Nitamwambia la, mwate tumuulize makusudio funga virago ni nini? Pengine mtaka msafiri mwende honeymoon. Sifai kuhukumu direct kwa sababu kuna walakini walakini. Kwa hiyo ile lugha itumikao ndio mimi kuna lugha huwezi, kuna lugha ukiitumia, lakini mimi malengo yangu si hayo. Kama wewe umwambie mtu pumbavu, kisha mimi sikukusudia kutukana. Sasa hani kutukana sasa kama hujakusudia? Yaani kuna lugha ukiitumia umeshamtukana mwendani wako. Kuna na lugha ukiitumia sasa utasikia uneno ule memtukana ki international baba. Yaani memtukana bila mwenyewe kuelewa kuwa ametukanwa, si ndio? Waweza kumtukana mtu na yeye asielewe kwamba yeye ametukanwa kwa kutumia ule uhodari wa lugha. Na mimi niliwahi kutoa kiswa hapa, uhodari wa lugha. Waweza lugha ni ile ile, huyu akatumia lugha fulani akawa amenena makosa, huyu akatumia lugha fulani akawa amenena sawa. Nikatoa mfano wa kiswa cha ule bwana aloota. Mfalme aliota ndoto, akaita mtu kumfasiria. Ule mmoja akamwambia, hii ndoto hii watu wako wote watakufa, utabakia peke yako. Mfalme akaambia, muweni naye, huniulia watu nguhia hivi hivi live live yani. Yaani mwenye kufasiri amwambia mfalme, watu wako wote watakufa, utabakia peke yako. Mfalme akana ili hasidi, ili uniulia watu wangu, liueni. Akauawa yule bwana. Akaitwa mtu mwingine, akaelezewa ile ndoto. Ule bwana akamwambia, Mungu atakupa umri mrefu wewe katika familia yako yote, Wewe ndio utakuwa na umri mrefu katika familia yako yote. Maana yake si ni yale yale. Ule mwambia wewe utakufa mwisho, huyu utakuwa na umri mrefu, mwenye umri mrefu si ndio afa mwisho, si ndio hekta? Lakini ule alimwambia watakufa, huyu amwambia utapewa umri mrefu, huyu akauawa, huyu akapewa zawadi. Ni uhodari wa kutumia nini? Lugha. Kwa hiyo na wewe jaribu tumia lugha ambayo hutompa kazi ule umwelezao ile neno. Usimtie kwenye madictionary paka ya Kichina uzengea hili neno liko kwenye lugha gani haswa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.